Wa maji Joyce Lomalisa Mutambala anapiga people pass, inamkuta Aziz Ki. Aziz Ki amepita Lusajo. Aziz Ki anaonyesha kwamba yeye ni mfalme kutoka Ouagadougou, anasema sisi sio milima, tutakutana. Na amekutana Benjamin Mkapa, sisi people tutaonana, na wameonana. Hili ni balaa. Alitambulishwa saa 9 ya usiku, watu walikesha kumsubiria, si mwingine ni Aziz Ki Stefane, mwamba kutoka Ouagadougou. Wanakwenda kuanzisha mpira Azam Football Club, anaanzisha Idrus Abdullah, pasi kwa Mali Kundoe, Mali Kundoe kwa Abdul Suleiman Sopu, Sopu anapiga pasi ndefu kule, inamkuta Sheikh Sidibe, Sheikh Sidibe na mpira anawapita wawili, Sheikh Sidibe anapiga pasi Sopu, Sopu anampa Jibril Sila, Jibril Sila Djigui Diarra amenyaka mishale, lakini sio mshale wa Jibril Sila, aliufuata lakini ulizidi. Huu ni mshale hatari, kama ni mshale basi ni wa moto, ameshindwa kuunyaka. Djigui Diarra screen protector aliruka, lakini wapi, unakwenda kuanza mpira. Dakika 45 zimeongezwa dakika 4, wanaanzisha mpira, anaanza pale Aziz Ki Stefano Wakatuku, waziri kazi maalum Maxi Mpia Nzengeli, smart boy, mzee wa kuchomekea, hachafuki hata akicheza mpira, anapiga pasi kule kwa Clement Mzize, Mzize anapita na mpira, Mzize anapiga pasi kule mkuta waziri kazi maalum, waziri kazi maalum anaokota kawili, anapiga shuti imeenda nje. Kipindi cha kwanza kimekwisha, tusubirie kipindi cha pili. Wanaenda kuanzisha Young African, wanaanza mpira katikati, waziri kazi maalum anapiga pasi kwa Clement Mzize, Mzize anapiga kwa Pacome Zouzoua, Ivory Coast Professor anapiga pasi kwa Djigui Diarra, goalkeeper bora msimu uliopita, anapiga pasi kule na Mali Gundoe anaichukua, wamepokonywa mpira Young Africa, anao Sheikh Sidibe, Sheikh na pasi moja kali kweli kweli, Abdul Suleiman Sopu anapiga Jibril Sila, Sila anapita kule Job Dickson anaingia ndani ya goli, anaingia ndani ya box, anapita wa kwanza, wa pili, penalty! Amemkata mtu Mwamnyeto, ni penalty, anakwenda kupiga Smiling Killer Prince Mpumelelo Dube, mfalme wa Bulawayo anakwenda kuipiga penalty, anapiga Prince Dube, bonge la goli, penalty ya moto. Djigui Diarra anaomba msaada hapa, anasema nikafanya nini mimi? Penalty kali kweli kweli, ameitambaliza chini chini, wanakwenda kuanza katikati pale Young Africa. Aziz Ki Stefan, Pacome Zouzoua Ivory Coast, Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, Clement Mzize anapiga pasi, wanakwenda na mpira, Khalid Aucho amepokonywa, wanataka ondoke. Khalid Aucho amechukua mpira, anapiga pasi pale, Aziz Ki wamewekwa, limerudishwa bao kwa comeback ya kijanja zaidi. Huyu ni Stefan Wakatuku, mfalme wa Burkina Faso, alitambulishwa saa 9 ya usiku kutoka ASEC Mimosas kutoka Abidjan nchini Ivory Coast. Unakwenda kuanza mpira pale katikati, wanaanzisha Azam Football Club, ni sabu inafanyika, ametoka Abdul Suleiman Sopu, ameingia Idi Nado, na ametoka Prince Dube Smiling Killer, ameingia Yannick Litombo Bangala, nyota wa zamani wa Yanga. Wanaanzisha mpira pale, inapigwa pasi moja tamu kweli kweli, pasi ice cream lamba lamba, inamkuta Sheikh Sidibe, Sidibe na pasi kule inamkuta Mali Gundoe, Mali Gundoe anapiga pasi ndefu huku inamkuta Lusajo, Lusajo anamwaga maji, Djigui Diarra ameinyaka. Wanakwenda na mpira, anaanzisha Djigui Diarra, anapiga pasi kwa the Shark BBD, the brain defender Dickson Job anapiga pasi ndefu inamkuta Pacome Zouzoua Profesa anampa Aziz Ki, Aziz Ki kampita wa kwanza, wa pili amekatwa, ni faulu hii, wanakwenda kupiga Young African. Aziz Gundoy, Ali Gundoy na mpira anaipiga kule, inamkuta Sheikh Sidibe, anapiga pasi inamkuta Lusajo Mwaikenda, anapiga pasi kule mbele inamkuta Abdul Suleiman Sopu, Sopu na shuti ametama, ni kona ile, wanatafutwa dakika za mwisho, dakika 90 zimeongezwa dakika 5, lakini wanapeleka moto Young African, inapigwa kona kule, Sheikh Sidibe ameitama, Djigui Diarra amepata majeraha kidogo, wanaingia madokta kumtibia. Dakika zote 5 zimeishia kwa Djigui Diarra. Mpira unakwenda kwanza. Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga kwa The Shark, BBD defender kwa Pacome Zouzoua Ivory Coast Professor anapigiwa pasi kule juu na mkuta Waziri Kazi Maalum, anapita wawili, Waziri Kazi Maalum anapiga shuti, kipa katoa. Ni kona hii, wanapiga Young African, wanamwaga kona, anapigwa kichwa, kipa kanyaka, wanaanzisha mpira Azam Football Club, wana lambalamba, wanakwenda na mpira unapigwa, unamkuta yani Kibangala, umeenda nje. Alimjaribu Djigui Diarra akazani kuna shati golini, lakini huyu ni kipa bora wa msimu uliopita wa NBC Premier League. Wanakwenda kwanza mpira katikati pale, wanacheza mpira,